Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bata la Wiki, na hii ni Bata la Wiki na hii ni Senior Media, na mimi kama kawaida yangu Shimi Girl, Shimi Baby, tunaendelea tulipoishia. Hii ndio slogan yetu ya kila siku, yani hatuanzi upya, sisi tunaendelea tulipoishia kila siku. Bata la Wiki, kila wiki tunakuletea vitu vya moto, yani vitu vilivyoumiza vichwa wiki nzima. Na kama ifuatavyo, wiki hii tunaanza na story zilizoumiza kichwa na kusumbua sana mitandaoni huko duniani. Wanakwambia kumewaka, watu wa Kiswahili wanakwambia kimeumana. Karibu, endelea kufuatilia na kusikiliza, na hii ni Bata la Wiki. Anjela, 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 jamani, namuita mara nyingi Anjela, jamani, tujue Anjela ameamua na jambo lake hapa mjini, lakini analifanyia siri, lakini siri hii bwana anaifungua mwenyewe taratibu. Hii ni mara baada ya kuposti picha hivi, amekaa sehemu kama garden au misitu fulani na amevaa gauni fulani hivi machachari sana, mapepe wanakwambia gauni kamba kamba, yani Anjella. Na kuposti picha hiyo akaandika kuwa na kuwa, yani amewapa alama ya kuuliza mashabiki zake na watu wanaomfuatilia kwa muziki wake, na kusema kwamba unadhani video gani na nyimbo gani inakuja. Anjella bwana inaonekana ameandaa bonge la surprise kwa mashabiki zake na watu wanaomfuatilia. Ni mara baada ya kuwa kimya kwa muda hasa katika swala la muziki, lakini hadi sasa Anjella anaonekana kuna engo fulani hivi amekalia, lakini hataki kufunguka. Haya jamani, wale wafuatiliaji wanazengwe wenzetu, tukae mkao wa kula bwana. Anjella ana lake, ana jambo lake, inaelekea nataka kutuachia na kutuonesha ni nini mpaka sasa hivi amekiandaa kwa mashabiki na wanazengwe wanaomfuatilia Anjella, wanamuita Angelina. Huyu ni Black Queen, ana lake hapa mjini, anataka kutuonesha, lakini mpaka sasa tunasema ametuweka au ametuwekea chini. Watu wanakwambia ficha chako siku hizi mjini kila mtu ana. Kauli hii bwana imefunguka na kujionyesha dhahiri shairi kwa mwanadada machachari sana wa comedian. Huyu si mwingine ni Pili ama Gladness Kifaru. Gladness bwana amefunguka na kuonyesha kauli hiyo na kufunguka hadharani mara baada ya kumvalisha Maxi baba mtoto wake katika birthday ya mtoto wake wa kwanza Henzo. Gladness ameonekana na baba mtoto wake wakiingia horini ama kushiriki katika birthday hiyo, huku akiwa mwanababa huyo amevalia maksi usoni kuto kuonekana na kujificha, kuto kuonekana na kutambulika kwa watu wengine. Gladness akafunguka mara baada ya kuulizwa kwa nini amemvalishwa kinyago baba mtoto wake, akafunguka na kusema kwamba huyu ni mume wangu na sio kumuonyesha. Jamani, watu wanapokuambia ficha chako siku hizi kila mtu ana, hii kauli ishikiliwe sana na mwanadada huyu ameamua kuishikilia na kuitendea haki, ameamua kumficha bwana. Ewe dada, ficha mjini kila mtu ana. Dada huyu ameamua kuficha, hataki makelele, hataki purukushani, hataki ugomvi wala kuingiliwa na mtu kati ya yeye na mpenzi wake. Jamani, ficha chako tusikione. Watoto wa mjini ama wanaitwa madabudabu watakudabua bwana. Yameembwa mengi na mashairi wengi na wanazenge wengi wamesema wengi, wanazengwe wameongea mengi, na sasa mwanadada huyu kaamua kutimiza jambo hili. Jamani, ficha chako siku hizi kila mtu mjini ana hivyo yani. Jamani, ukistajabu ya huku au ukilia kushoto mwenzio analia kulia, yani wewe ukilalama kushoto mwenzako analalama kulia. Harmonize Makonde Boy amelalama kuchezewa kwa akaunti yake ya YouTube. Harmonize amefunguka kuwa huenda YouTube channel yake ikawa inachezewa, maana baadhi ya nyimbo zake zimekuwa zinashushwa na kuondolewa kwenye channel yake. Akiwa amechapisha katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa bwana hayupo sahihi kuwa kuna mtu anachezea akaunti yake, maana baadhi ya ngoma zake zinashushwa sio kawaida. Hali hii ni noma sana na sio ya kawaida kama alivyoizoea. Harmonize analalama sana. Kwa hiyo yote jamani, anayehusika na mchezo huu auache mara moja, maana Konde Boy analalamika sana kuchezewa kwa akaunti yake ya YouTube na chaneli yake kwa ujumla, kumsababisha kushushwa na kufutwa kabisa kwa nyimbo zake, hivyo inamchanganya sana, aelewi ni nani anayefanya.
Watu wanapokuambia mahusiano ni safari ndefu, jamani, sio safari tunayosema safari tu ya kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hapana, hii ni mahusiano, safari yake sio safari ya kitoto. Yaani safari hii ni safari inahitaji moyo, subra. Waswahili nakwambia kuwa na subra bwana, kuwa na uvumilivu na kumuelewa mwenzi wako. Jamani, Aika na mwenzi wake, mpenzi wake au tunaita na Vikenzo, wamekuwa vumilivu sana na wameamua kushare na sisi kutuonesha miaka 16 ya mahusiano yao toka walipoanzia na kufikia mpaka sasa. Wawili hawa wamefikisha miaka 16 bila kuwa na skendo chafu mtandaoni, kuchafuana, kutukanana. Imekuwa ni tofauti sana na kubahatika kupata watoto wawili. Je, katika mahusiano yako una miaka mingapi? Share na sisi tuonyeshe umefikia miaka mingapi, au na wewe umekuwa kama Aika na Nalil. Jamani, miaka 16 sio mchezo. Yani hapa tunazungumzia mtoto wa form 4, mtoto wa kidato cha tatu. Jamani, share, onyesha na sisi tujue mahusiano yako mpaka sasa yamefika, mpaka sasa umefikia miaka. Ikiwa katika harakati za utoaji wa ugawaji wa tuzo za muziki nchini Tanzania, waandaaji wa tuzo hizo TMA wametangaza bwana vipengele mbalimbali, lakini kuna hiki kipengele cha moto sana kinachoumiza vichwa. Ni mara baada ya kuwekwa watu ambao wamekuwa wanaumiza vichwa sana, wanakimbiza sana katika mziki, anakwambia katika industry ya mziki. Katika kipengele hiki bwana ni msanii bora wa kiume, yani hapa anahitajika msanii bora wa kiume, lakini katika kipengele hiki wamewekwa watu ambao kila unaposhika unaona vitu vimekuwa vigumu sana, yani watu wanajiuliza sana ni nani ataweza kutoboa katika kipengele hiki. Katika kipengele hiki bwana, mtu wa kwanza amewekwa Diamond Platnumz, wa pili amewekwa Alikiba, wa tatu Harmonize, wa nne Marioo na wa tano Jay Melody. Je, unahisi ni msanii gani wa kiume kati ya hao waliotajwa atakuwa msanii bora kupita wengine? Na kama tunavyojua imekuwa sio kazi rahisi jamani, yani ni kazi imekuwa ngumu sana, kwani waliowekwa wote ni watu na nusu. Tunaposema watu na nusu, kila mtu anaelewa ni nini kinachoendelea, na hizi ndio tuzo, na hizi tuzo sio tuzo tu, bali ni tuzo za T. Ikiwa ni joto la ugawaji wa tuzo za TMA kwa wanamuziki wa Tanzania, jamani, Rayvanny amekuja na lake jipya sana. Hii ni mara baada masaa machache tuzo hizo kutangazwa na vipengele vyake kwamba nani ni nani atawania wapi, lakini Rayvanny amefunguka kuto kushiriki na kujitoa rasmi katika tuzo hizo, na amesema kuwa anawaacha wasanii wenzie washiriki na wamwakilishe yeye, japokuwa amejitoa, watamwakilisha kwa upande mmoja ama mwingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny amefunguka na kusema kuwa kujitoa katika tuzo hizo ni kuna fitna au vimaneno vidogo vidogo vya watu wachache hasa ambao wanapelekea na yeye kufanya uamuzi huo wa kujitoa, ila anaheshimu serikali na anaheshimu jitihada za serikali katika kukuza sanaa na kwa asilimia 100 sana, na pia anaomba radhi mashabiki zake na serikali kwa yeye kufanya au kuamua uamuzi huo alioamua kujitoa katika tuzo hizo. Lakini jamani, watu mbalimbali wamesema kama tunavyojua wanazengwe hawaishi zengwe, kila mtu kafunguka na lake bwana. Mara baada ya Rayvanny kuposti na kuongea kitu kama hiko, kila mtu akafunguka lake. Kuna wengine waliomuomba arudi, asiendelee kujitoa, aendelee kupo katika tuzo hizo. Wengine wamemwambia ana uoga wa maisha, kuogopa kuwa mziki wake umeshuka, lakini hakuna anayejua kwamba mziki wake umeshuka, yeye ndio anayejua na kila mtu anayeona hivyo, kila mtu anaongea lake, lakini huwezi kumpangia mtu maisha yake, na yeye ndio maisha aliyoamua, na huo ndio uamuzi wake alioamua, si kwa ubaya, ila ameamua kwa yeye mwenyewe. Bad Nation bwana, ama ile kwa chini ya Marioo tunasema imeanza kuwa ya moto sasa. Hii ni mara baada Marioo kuonyesha kuwa ameanza kusainisha wasanii wake, yaani Bad Nation sasa imekuwa na inaanza kuwa na wasanii wake. Hii ni mara baada ya Marioo kuchapisha katika ukurasa wake wa Instagram na ameshare picha ya kijana ambaye hajatambulishwa jina kuwa ni nani, na ameandika maneno machache tu ya kuonyesha kuwa sasa ameanza kusainisha wasanii na hajamuonyesha msanii wake huyu ni nani. Kila mtu anataka kumjua hasa ni nani, bali ameandika "Welcome to Bad Nation Young King." Jamani, Bad Nation nayo imeanza kuwa na nation yake, na hapa tunasema bad.
Jamani, Waswahili wanakwambia utaipenda. Oh, yani hii utaipenda imeonyesha dhahiri shairi kwa msanii anayetoka lebo ya WCB D Voice kucheza na kuipenda nyimbo ya Alikiba. Jamani, kama tunavyojua huku kuna timu Kiba, huku timu Mondi. Timu hizi ni timu ambazo hazipatani kwa hisi chake, lakini tunamuona msanii kutoka katika lebo ya WCB akicheza na akifurahia nyimbo ya Alikiba inaitwa Falling Angel. Jamani, hii inaitwa utaipenda, yani kwa chuki wa kwa moyo utaipenda. Jamani, dogo amekubali. Waswahili wanakwambia dogo amekubali, yani amekubaliana na nani? Amekubaliana na Kiba bwana, na hii ndo Falling Angel. Hakuna marefu yaliyokosa ncha na hakuna mwanzo uliokosa mwisho bwana, na huu ndo mwisho wa burudani yetu wa Bata la Wiki. Ulikuwa na mimi Shimi Girl, Shimi Baby pamoja na crew nzima ya Senior Media. Hii nilikuwa Bata la Wiki. Endelea kufuatilia vipindi vifuatavyo, usichoke, endelea kufuatilia na dondosha maraiki makomenti yako pale, tuone ni nini kitu gani cha kuongeza cha kupunguza. Endelea kufuatilia ni Senior Media na ili Bata la Wiki.